Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumapili ya Juni 30 ikiwa tunaelekea kuhitimisha mwezi wa sita ambao ni katikati ya mwaka. Sasa tunaingia katika nusu ya pili ya mwaka. Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti nikikupitisha katika magazeti yanayochapishwa na kampuni ya MCL, gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Thecitizen. Kufanya kazi hiyo utakuwa nami Elizabeth Edward. Kama ilivyo ada, tunaanza na gazeti la Mwananchi ikiwa na habari nyingi ambazo zimefanywa utafiti wa kina na uchambuzi kubwa ikihusiana na tukufanyia uchambuzi wa siku 55 za bunge zilivyokuwa, nini kilijiri, mjadala gani ilizua sana hoja. Tunao uchambuzi wake katika gazeti la Mwananchi. Kuna taarifa za mfungwa ambaye amejiua akiwa gerezani kule Moshi. Kwa kina ipo, nini kimesababisha hivyo na ilijulikana vipi kwamba mtu amejiua? Tunao katika gazeti la Mwananchi. Na vile vile mapokeo ya watu yanaweza kama maoni ya watu baada ya sakata zima la Lissu kwamba spika ametangaza kumvua ubunge. Watu wamezungumzia vipi uamuzi huo? Kwa kina ipo kwenye gazeti la Mwananchi. Upande wa Thecitizen nako tuko vizuri, habari ziko nyingi ambazo zimefanywa utafiti wa kina. Wadau mbalimbali vile vile wamezungumzia kuhusiana na Lissu, issue ya Lissu na spika. Unajua kama Mwananchi walisema huko kwenye kimombo zaidi, pia nako wameelezea kuhusu issue ya spika na Lissu. Wakulima wa tumbaku wameanza kulia kukosa soko. Tunaona mambo ambayo yalikuwa labda kidogo kwenye korosho, sasa anakuja kwenye issue ya tumbaku. Habari hii imefanywa utafiti yani na kama mjadala ipo katika gazeti la Thecitizen. Ile taarifa mfungwa aliyejinyonga, aliyejiua gerezani pia kwenye Citizen ipo. Tunaishia hapo. Tukija kwenye upande wa michezo nako tuko vizuri. Kuna gazeti mahiri la Mwanaspoti likiandikwa na waandishi waliobobea katika masuala ya michezo. Unaambiwa hivi, Simba Yanga moto utawaka. Tunaona usajili ambao unaendelea kufanyika. Huyu ameleta hivi, huyu ameleta hivi, huyu kaleta hivi. Kwa hiyo inaonekana kuna mshike mshike unakuja katika msimu mpya wa ligi. Dante alianzisha mapema huko Yanga. Kinaendelea nini huko? Kamata Mwanaspoti utakutana na habari ya Dante huko Yanga kinachoendelea. Unaambia kilichombakisha Wawa ni hiki hapa. Kama mpaka sasa hivi Pascal Wawa bado yupo ndani ya Simba, nini kimesababishia aendelee kuwepo licha ya kuwepo kwa maneno maneno kwamba anaweza kaachwa? Kwa kina ipo kwenye gazeti ya Mwanaspoti. Shikalo ampola tuzo Kagere. Unaambiwa kwamba yeye anamjua vizuri Kagere, alikuwa anacheza naye wote huko, anajua ni kitu gani Kagere ambacho labda kinafanya ashinde vile. Sasa anasema kwa uwepo wake yeye Yanga, Kagere hawezi kung'aa kama alivyong'aa msimu uliopita. Dila Wan Bisaka chupuchupu Manchester United, nini kimetokea? Kwa kina ipo kwenye gazeti. Tunamalizia hapa, mimi naishia hapa, lakini wewe mtazamaji, pita katika meza mbalimbali za magazeti kupata nakala magazeti ya Mwananchi, Citizen pamoja na Mwanaspoti. Na utembelee mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu MCL Digital. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Elizabeth Edward.
Subscribe MCL Digital.